Yo, what's up? Habari njema ni kwamba Harmonize this time around ameanza kufanya biashara nchini Kenya, na biashara hiyo ni biashara ya muziki, nataka nikusogeze nayo, lakini kadhalika mtu mzima Harmonize ameweza kuandika ujumbe kuhusiana na CCM, nataka nikusogeze nao, lakini hivyo hivyo mtu mzima Harmonize bado anahit na ngoma yake, nyimbo yake mpya ambayo inafahamika kama Falling in Love, maendeleo yake. Nataka nikusogeze na hizi taarifa zote mwishoni mwa video hii, usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. E bana, taarifa ya kwanza kwa mtu mzima Harmonize ameanza kuuza ngoma yake, most especially ngoma ya Falling in Love nchini Kenya, ni kupitia katika mtandao wa Safaricom ambapo inaweza ikatumika kama caller tune, na anasema kwamba unatuma SMS ambayo imeandikwa Skiza, alafu unaituma kwenda namba 9049 31 7. So ukishatuma hivyo, kama uko nchini Kenya utaweza kuipata caller tune ya Falling in Love. Ameweza kupost hivyo na akaandika hivi 254 I know you love this song, Skiza now enjoying, afu akawa ameweka emoji za tembo. Baada ya kuwa amepost hivyo, watu wengi wamekuja kuweka maoni. Nataka nikusogeze na maoni machache afu turudi kupiga story hapa hapa. Alafu Babu Sule the Baba 24 kaweka emoji za fire, Kid kaweka emoji za fire, Denostevo kaweka emoji za fire pia, Nikibwai kaweka emoji za fire, alafu Anastasia Cosmas kaweka emoji za love, Official Prince Math kaweka emoji za fire, Binja Deposit kasema tembo kama tembo, elephant, alafu The Builder kaweka mishale fulani hivi, Six Lakti kaweka emoji za fire, Sadika Omar TZ kasema noma sana, afu akawa amemaliza na emoji za fire. In case you don't know, kupitia katika ukurasa wa Instagram mtu mzima Harmonize ameandika hivi: Ndugu wasanii, najua Mungu katujalia vipaji vikubwa na vidogo kwa uwezo wake, pia katupatia kauli na kutuaminisha katika jamii. Nitafarijika sana kuona tunazitumia hizo baraka za Mungu kuisifu serikali yetu ya awamu ya tano na mengi mema na kutuletea faraja iliyotutendea. Ukiweza kuchana chana sana, ukiweza kuimba imba sana, ukiweza kuigiza pia igiza. Mungu wetu atakulipa, maana anajua unafanya hivyo kwa nia gani. Toa dhana ya kwamba Harmonize kaanza kuisifu serikali na chama. Wameanza kina Dr. Komba miaka hiyo, sisi wengine bado tupo wachana, so ni mwendelezo tu, yaani ninaendeleza tu. Ikiwa kama kijana najivunia kuisifu serikali yangu ya awamu ya tano na rais wangu JPM, nasikia raha toka moyoni. Natarajia kuziona nyimbo nyingi na maigizo mengi na vitu mbalimbali vya kuisifu serikali na chama kwenu ndugu wasanii. Wakati ni huu hapa 20 after akawa ameweka N25, akawa ametag Magufuli Tembo, akaweka emoji za tembo. Baada ya Harmonize kuwa amepost hivyo, watu wengi wamekuja wakaweka maoni, lakini in case you don't know, this time around mtu mzima Harmonize anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Falling in Love, iko namba 9 on trending this time around hapa Tanzania. Ilipandishwa Mei 26, 2020 katika mtandao wa YouTube ikiwa imemaliza wiki mbili katika mtandao huo, lakini ilipandishwa katika YouTube channel mtu mzima Harmonize ambaye ana subscribers milioni 1.75 ikiwa na likes 49,000, dislike 2700, lakini imetazamwa na watu milioni 2,019,660, kitu ambacho si kidogo.